TV. Sisi ni sisi.
So, mambo vipi? Uko nami mtangazaji wako Never Give Up ndani ya jumba. So leo bana, tumeona tumtembelee kijana wetu hapa mchana shati maarufu sana kama Amadan. Leo bana, tuna machache ya kuzungumza naye, maana ni kitambo sana kapotea kwenye game. So leo tumeona tuje tuongee naye, maana tunahitaji kujua, mashabiki wanajiuliza sana, maana ni mtu ambaye amepotea kimziki, alafu amebeti sana kwenye masuala ya fashion. So leo tumeona ni vema kabisa tukuletee majibu ambayo atayatoa yeye kama yeye na si mimi mzungumzaji. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Una shine?
Asante.
Mimi je?
Au umeshaniambia?
Kweli. Bana, leo bana tumeona tukutembelee, maana umepotea sana kwenye game. Vipi, unaumwa aidha umeacha ndo umejikita kwenye masuala ya fashion au inakuwaje?
No, kuna vitu unajua kuna maisha tofauti hata na muziki tunatafuta. Hata muziki wenyewe tunafanya kwa sababu kutafuta hela.
Ni kweli.
Yeah.
Ah, kuna maisha mengine ambayo sasa hivi unayafanya nje na muziki.
Muziki upo, sometimes kuna vitu vingine natakiwa tuvifanye, tujipe muda.
No, umetoka sana kwenye game, upo nje mno, ni kama miezi 9 hivi au?
Yeah, ni kama miezi 9 hata mwaka mmoja sasa hivi. Yeah.
Sasa kama ni mwaka mmoja, ina maana upo nje na game, kuna maisha mengine unaishi, ndio tunataka kujua, maana mashabiki wanalalamika. Of course wanafollow alafu kidogo unakuwa uko kinyume nao, kwa hiyo tunataka kujua sasa kwa pamoja.
Kupotea kwenye game sio kwamba mwaka mmoja, kuna watu wamepotea hata miaka 8, miaka 9. Sema kwamba mtu kufa ndio vibaya.
Okay. Au waliopotea miaka 9 au miaka 8 ni wakina nani? Maana tunakuona ni wewe.
Star kibao, kuna kina Rihanna, watu wengi tu.
Bana, huyo anaiga kutoka kwa Rihanna au sio?
Wanazidi kuwa No, nasema tu kama mfano.
Ah, kwa hiyo ni mfano umepotea kama Rihanna au unataka uzidishe kama Rihanna?
Yeah, yeah. Nimepotea sijapotea. Mimi nimefanya mwaka mmoja kama na nusu tu, na kuna ngoma imetoka sasa hivi. Nataka ni collab sio.
Ah, kuna korabo unaiandaa.
Ishatoka ni vipi tu.
Okay, kwa kuna korabo tayari umeshaitoa.
Yeah.
Aha, sasa bana, mashabiki wamelalamika sana, yaani kwa sasa wakuelewi, wakufuata upande wa fashion model, aidha ni kwenye muziki unarejea tena au inakuwaje?
Mimi kwenye muziki nipo. Mimi ni kila kitu. Mimi nikaanza mpunga. Nikienda kuna ama.
Ah, kwa hiyo mimi nikikuletea mpunga na kuhamisha mwanangu, nataka uwe mfugaji wa kuku za
Na ama ikiwa nalipa na
Okay bana, Amadan leo bana anatupa maraha. Leo ni utamu kwa utamu. So leo bana tuna machache sana kuzungumza, lakini ni vitu muhimu. Mashabiki wanataka kujifunza, wanataka kujua.
okay.
Na ulitoka kwa muziki kwa meneja wako kidogo kulikuwa kuna vurugu, so walitaka kujua na saizi mko pamoja, mliyamaliza aidha bado ndio hivyo mnaishi kinafiki?
Kwenye muziki kwanza tunafanya muziki kwenye uongozi, na katika binadamu lazima watu wa mizozano kawaida tu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwamba kama tuligombana au nini? Hapana.
Na kwao ni mizozo ilitokea kwa sababu vikombe vile vikikaa sehemu moja lazima
Yeah. Lazima vigongane. Yeah.
okay, lazima vigongane. So leo bana, umepata majibu yako kutoka kwa Amadan. Anadai kwamba hayupo nje na game, yupo ndani ya game na kashapiga korabo huko, video zipo hewani saizi, unaweza ukamfollow. Karejea, tuseme umerejea, maana ulikuwa umetoka.
Mimi nilikuwa nipo tu.
Ulikuwa upo?
Nipo tu.
Ah, ulikuwa upo, maana watu wanalalamika wakuone hawakusikii.
Kuniona mbona nipo sana mtandaoni. Labda watu ambao wapo mtandaoni, labda kwenye TV.
Ah, hatusemei kwa masuala ya kuposti, maana kwa status hujawahi kukosa picha ya kuposti.
Yeah.
Ah, sisi hatusemei huko, tunasemea kimuziki.
Yeah. Kimziki nipo, sema kimziki kuna muda kina Alikiba na mwaka jana alikuwa na mwaka juzi alikuwa anapata miezi 9 watoi nyimbo.
Asa mbona unaiga?
Ni kama wao sasa.
Yaani
Yeah.
bana, Amadani anatukwepa kwepa, ila hatutaki kuachana naye kwa sababu kidogo tunataka kujua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe, sasa we unatuletea mambo mengi kwamba wewe unaiga kwa Rihanna, sijui amepotea, sijui amefanyaje.
Mimi siigi. Yaani life ni kama maisha, sometimes unatakiwa ende hivi, ende hivi kawaida.
Kwa tuambie kwa sasa unajishughulisha nini?
Sasa hivi naishi na biashara.
Biashara ya fashion model.
Yeah, sasa hivi nauza nguo, nafanya vitu vingi tu.
Sasa trip nyingi unaipiga Dar es Salaam to camp, so huko unaenda kuandaa mazingira ya wimbo au inakuwa ni ile ndo kazi?
Yeah. Naweza nikaenda huko nikakutana na issue nyingine nikaifanya. Kwa hiyo nikienda hivi siendi kula bata ni.
Ah, ina maana wewe huishi katika maisha ya ndani ya muziki, upo nje na hiyo. So muziki ukija unapiga nguo, unapiga kufuga kuku fresh, kulima.
Yaani katika yeah. Vyovyote mimi ni mfanya biashara, ukiacha kwanza na muziki mimi ni mfanya biashara.
Okay, bana, tunataka kujua mara ya kwanza kuingia katika maisha ya ufanyaji wa biashara, so kama hivyo kupromote aidha kuwa fashion model, so changamoto zipi ulizipata?
Yeah.
Unajua mtu kwanza kufanya kitu inatakiwa kwanza watu wakikubali. Kukubali kwanza ndio issue. Unaweza kufanya kitu chako kwa sababu ni ayushu. Ni wewe watu wanavyokikubali ndio changamoto.
Yeah.
Ukikubali kwanza. Ya, nafikiri kipindi ambacho nimeanza kuuza mtumba ulikuwa bado hujakubalika. Ya, ulikuwa bado kabisa watu hawajaanza kuvaa nini wala style watu wanavyovaa na zileta mimi watu wazile.
Hawazielewi.
Ila mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alisaidia watu wakawa wamedata kabisa.
Jitihada zako kwa sasa hivi unataka kutuambia kwamba kwa maisha ya biashara kwa sasa umeshakuwa mzoefu na umekubalika sana.
Ya, sasa hivi biashara naisha kwa mzoefu sababu najua faida, najua hasara.
Okay, vizuri.
Ya.
Jambo jema. Na kwa upande wa ngoma umesema kwamba umetoa korabo, kwa nini hukutaka kupiga ngoma yako mwenyewe binafsi?
Ni hapo mipangilio sasa dadangu. Unajua kuna vitu vingi tunafanya kwa mipangilio. Ya, sitaki ndio kitu kibovu mimi.
Yeah. Kwa hiyo umeona kuamsha mashabiki ambao kidogo uliwalaza ni kuja na ngoma ya korabo.
Ya. Ya, mimi naweza nikafanya ngoma yoyote la sitaki kufanya kitu kibaya. Ya, unajua mimi sio mtu wa kufeli sana. Mimi nikifanya kitu changu kikali. Kwa hiyo kufanya ngoma nikashoot hapa hapa hivi ikaonekana miayusho. Unajua mimi nafanya vitu kwa gharama me. Ya.
Okay, kwa hiyo unatumia gharama kubwa sana kuandaa kitu chako.
Ya. Pendezesha watu wa enjoy. Mimi nafanya kitu kuenjoyisha watu.
Unafanya kuwaenjoyisha watu na si kutengeneza kitu ambacho kitakupa pesa mingi, maana unatumia pesa nyingi pia kukitengeneza.
Ya. Ya, hata nikifanya kitu changu cha pesa nyingi basi najua kama hapo nitaingiza pesa nyingi.
Unaonekana wewe unawazidi watu wengine.
Sasa mimi hata muziki nafanya kwa sababu ya hela.
Bana, Amadan leo anatupa mautamu, anatupa raha.
Ya. Muziki wenyewe nafanya, yaani muziki wenyewe ni hela mimi nafanya.
Muziki ni hela.
Sifanyi muziki kwa sababu tucheza, nafanya muziki kwa sababu ya hela.
Yaani wewe una deal na pesa zimeelekea upande upi, unapiga kitu kutokana na pesa.
Hivyo. Yeah.
Okay, vizuri. Na vipi hasara zake kipindi umeingia katika kazi ya promoter au kuwa fashion model wa mitumba? So athara ambazo ulizipata na zilikukatisha tamaa kidogo, unaweza ukawaambia watu kwa niaba ya kuwajuza kwamba ulipitia changamoto zipi na mpaka kutoboa na kuwaje?
Kwanza mimi namshukuru Mungu, mimi sio mtu wa kukata tamaa. Mungu hajanipa hicho kipaji kama kipaji kweli.
Ndio.
Mimi mtu ambaye nikifanya kitu changu naamini kwamba naamini kwenye kitu changu mimi. Nikifanya kitu naamini.
Aha.
Kwa hiyo kama sijakifanya basi nikatae tamaa sijakifanya.
Oko, we kibinafsi hujaishi maisha ukata tamaa. Je, akijitokeza mtu kupa changamoto ukatisha tamaa utamfanya?
Sijaishi. Mbona zishatokea nyingi tofu nazikataa.
We mbabe, umetisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwamba mimi binafsi nikijitokeza kwa niaba ya kukatisha wewe tamaa unanikwepa.
Uweze hata kwa mapenzi. Yeah.
We muongo, kwa mapenzi siwezi.
Amini ninavyokuambia, uweze hata kwa mapenzi. Mimi kwenye hela bana, kitu cha kwanza pesa. Pesa kwanza, mimi hata nisiwe kama sina pesa.
Hata kama nimeshajua udhaifu wako ni pesa, ninaweza nikaja na pesa ndio, na kimapenzi nikakuweza.
Na basi tunaishi kwenye pesa hapo hapo, basi nitafanya mapenzi kwa sababu ya pesa. Yeah.
Bana, Amadan leo anatisha sana mjengoni.
Yeah. Yaani nitafanya mapenzi kwa sababu ya pesa. Pesa kwanza, hapo mapenzi tunafanya.
Okay, sasa kuna kitu kimetokeza majuzi tunataka kujua na mashabiki wanasubiri kutoka kwako kusikia, maana wamesikia sana ila wanahitaji kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Baraza la Sanaa hapa kambini limetangaza, aidha limetoa maelekezo juu yenu.
Yeah.
Wewe yale maelekezo uliyapokeaje? Maana ni kitu ambacho wengi wameyapokea vibaya, wamepaniki mno na malalamiko ni mengi mno, mpaka saizi baraza halijajibu chochote.
Kwanza mimi sio mtu wa kuongea sana kuhusiana na vitu kama hivyo. Ila anaweza nikatoa kama hoja tu. Siwezi nikalazimisha, wao ni wakubwa. Na sometimes watu wazima wanaofanya vitu vyao, sisi ni watoto wadogo tu. Ya, lazima tupokee, lakini malalamiko lazima yawepo.
Yawepo.
Ya.
Kuona wewe pia una malalamiko yako, japo ni watu wazima wameamua mambo yao.
Malalamiko si nami kama bendera tu. Kienda huko tunaenda tu.
Kwa hiyo ni mfuata upepo.
Huo huo tu. Kwa sababu unajua pale watu huui wala hatuui.
Unafuata upepo utakapoelekea. Aha.
Ila tu sheria zao zifuate nini mko.
Ina maana sheria ambazo wamezitoa kwa upande wako hazikufanyi chochote, yani hazijakubana.
Wakikubali tu mimi ni mdogo me, wakikubali watu wengine wakubwa kwa mimi naishi nazo tu. Yeah.
Kwa chochote watakachokiamua dhidi yenu we unapitisha kama kipo sahihi.
Kama kisipo sahihi kwangu.
Ina maana bado kuna mgomo, aidha hichi ambacho walichokiamua wenyewe kwako wewe ni sahihi.
Yeah. Kwangu mimi sio sahihi.
Okay, ndo tunataka kusikia, maana mashabiki wanasubiri useme kitu.
Yeah. Kwangu mimi naweza kuwa ni sahihi lakini nikajua kwamba sababu ya hivi ni nini.
Okay, umeniambia kwamba kwako wewe si sahihi kwa hicho walichokiamua.
Yeah. Na inaweza kuwa ni sahihi labda nikajua maana, kwa sababu mimi sijajua wamefanya vile kwa sababu ya maana gani.
Okay, binafsi mimi na mashabiki zako hatujaelewa, so tunaomba utuelekeze inakuwa ni sahihi kivipi na si sahihi kivipi.
Yeah. Kwangu inaweza kuwa ni sahihi, ni sahihi sana kwa pale unaposema kwamba tutoe 5,000, labda 5,000 na manufaa. Ikitoa manufaa ambayo inaelezea kama tunatoa 5,000 kwa sababu inatulinda sisi wenyewe. Na itoe 5,000.
Oh, kwa wakitoa sababu za kuiweka hiyo 5,000, we binafsi huna kipingamizi.
Yeah. Siwezi nikawa na kipingamizi. Hata ikawa sababu ikiwa mbaya mimi sitoe 5,000 yangu, 5,000 yangu ngumu. Kwanza hapo kwanza. Sababu ikiwa nzuri mimi natoa. Sio kama eti sababu tu kama nitoe 5,000 yangu.
Sababu yangu mimi naridhika nayo, sababu ya hivi na hivi, mtakuwa mimi natoa 5,000.
Aha.
Hata ukitoa sababu ikiwa ngumu kwangu mimi sitoi 5,000.
Okay, na vipi sasa kipingamizi chako wewe ni kipi kwa hizo itikadi ambazo wameziweka baraza kama baraza, maana umewaita ni wazee wazee wako, so unawaheshimu.
Yeah.
Sasa kwa nini uweke kipingamizi?
Yeah. Baraza wanapotoa baraza wenyewe wanajua wanafanya kitu gani kwanza. Na sisi tunapenda msingi wa sanaa. Mimi napenda sana maendeleo. Mimi katika watu ambao wanapenda maendeleo mimi kwanza. Watu walivyokuja kwamba kujiandaa, mimi napenda sana. Lakini sasa wamekuja kujiandaa waje na sheria ambazo zipo sahihi.
Aha, ziko vizuri kwa upande wako.
Yeah. Yeah, sisi tunaishi.
Okay, Amadani leo ameamua kutisha zaidi mjengoni, anawaambia mashabiki pamoja na watu wanaomtizama kwamba yeye kakubaliana na sheria ambazo Baraza la Sanaa Kempu aidha kambini yeye kwa binafsi ameridhia na hana kipingamizi dhidi ya chochote kile ambacho sanaa itaamua au Baraza la Sanaa litakaloamua. Bana, sina mengi ya kusema leo, tulikuwa na Amadani, ila kuna mada ya mwisho kabisa nataka nimuulize kidogo ili watu wengine wajifunze, maana tunaona tu anaposti status anaweka, ila kuna maswali mengi sana wanauliza. So mimi nimekuja hapa kama mmoja wa mashabiki zako, tunataka kuwauliza, je, yule mzee wa mang'ombe ng'ombe hivi mzee nani yule?
Zambu.
Zampunga. Ya Zampunga, vipi, kuna undugu?
Yeah. Sio.
Maana mara nyingi tunakuona unaenda kumtembelea, ni tofauti na wasanii wengine, unapiga naye picha, video, unaposti, ni kama kuna undugu hivi.
Yeah. Yeah.
Maana kila nikiangalia pua hizo zinataka kuendana vipi, ni babu, baba, mjomba au nani?
Sio ndugu, ni jirani tu, alafu ni mzee. Unajua sisi tunaheshimu sana wazee.
Kwa ni maisha ambayo umeamua mwenyewe kuyaishi. So unawaambia nini wanaokutazama kuhusiana na ule mzee?
Yule mzee unajua sisi tumetoka katika maisha ya kimaskini. Then tukiwa tuna uwezo labda kufikisha watu wengine ujumbe, tunatakiwa tufikishe ujumbe kwa watu wengine kama kuna watu ambao wanahitaji kitu kadhaa.
Kwamba kama kuna mwingine atakuwa na kipato anaweza ka.
Yeah.
Okay, vizuri. Bana, tumefikia tamati mimi na Amadan star mkubwa, so nilikuwa naye hapa, tumejadili mambo mengi. Asante sana kwa uliyekuwa unatufuatilia mwanzo na mpaka tulivyofika tamati. Uko nami mtangazaji wako Never Give Up, nyuma ya kamera ipo Director Boaz. Karibu sana katika kipindi chako cha Moz Public TV. Sisi ni sisi.
Moz Public TV. Sisi ni sisi.